Sisi tutauza mandazi kwa sababu iko halali. Hapa ANC iko halali.
Ambia Raila tumemuunga safari sita, wakati huu akuja unga Mluya.
Ni cheche za maneno kutoka pande za ANC, ODM na UDA, kila mmoja akivuta kwake.
Raila Amolo Odinga alitoa Wetangula kwa kiti. Raila Amolo Odinga alitoa Malala kwa kiti. Raila Amolo Odinga, hata mimi kwa County Assembly ya Kakamega, ukiangalia vile wanafanya ndugu yetu Kutima hapa, Deputy Governor, wanamnyang'anya nafasi kwa sababu they are weakening him.
Chama cha ODM kikilaumiwa pakubwa kwa kuendelea kutumia jamii ya Mulembe, wana ANC wakishikilia kuwa ni wakati wa Musalia Mudavadi kuingia kwenye ikulu.
Kwa watu watatu, Musalia, Raila, Ruto, Kalonzo na wale wengine, ukiangalia watu kwa ukaribu na kwa ndani, mtu ambaye anafaa kuwa president ni Musalia, sio mwingine.
Na wakatuambia nyinyi Waluhya muende nyumbani, mkishikana sisi jamii za nje tutawaunga mkono.
Jamii ya Mulembe ikitakiwa kuungana kabla ya mwaka 2022.
Ukiona watu wanataka uongozi wa hii nchi kama president, ukiona wakikaa mahali wakiwa na Uhuru Kenyatta, ukiangalia kila mtu anaenda na chama yake huko. Musalia Mudavadi anaenda na ANC. Hata Wetangula kutoka huko Pageni yake inaenda na Ford Kenya. Ukiona Raila Amolo Odinga anaenda na ODM. Ukiona Uhuru mwenyewe anasimama pale akisema ako na Jubilee. Ukiona Kalonzo Musyoka ameenda na Wiper. Hiyo ni kusema kwamba kila mtu anaenda bargaining na nyumba yake na kusema kwamba watu wangu wako huko nyuma. Ndio naambia Waluhya, mkiona Waluhya wameenda watatu kwa meza huko karibu na Uhuru Kenyatta, hiyo ni kuonyesha kwamba Waluhya wamegawanyika.
Kakamega County kura tuko naye 1.4 million. Tuko na uwezo wa sisi kuungana pamoja na tuchukue nafasi ya State House.
Wana ANC sasa wanamtaka naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Profesa Philip Kutima kufungua macho mapema na kujiunga na ANC ili apate mwelekeo wa ni wapi atakuwa mwaka 2022.
Mimi ningependa kukuambia Kutima, umebaki na miezi 10 kwenda kwa kura. Toka kwa chama cha ODM kuja kwa chama cha ANC.
Kuja ANC, ukiona ANC ni mbaya, nimesikia utapigwa huko, kuja hata Ford Kenya.
Kutima akimlaumu mbunge wa Shinyalu Kizito Mugali kwa lile anasema alichukua kiti cha ODM kaunti ya Kakamega kupitia mlango wa nyuma, akisema kuwa ndiyo mwisho wake wa kisiasa.
Niliomba watu, Kutima akaomba, watu wakaomba, basi nilipatiwa kuwa chairman wa ODM.
Huyu Kizito ati ni chairman, alipitia mlango wa nyuma, na mimi nimesema aendelee, tutaona. Unajua anataka karibu aanguke kura, sasa anataka kuangukia kwa ugavana.
Swala la amani lilisheheni hapa, viongozi hao wakimtaka naibu rais William Ruto pamoja na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa wamesuluhisha mizozo ambayo inawaandama. Nikiripotia runinga ya Nyota nikiwa katika kijiji cha Tumben, eneo bunge la Malava kwenye kaunti hii ya Kakamega, jina langu ni William Akos.